Serikali sisi tumejipanga vizuri kufufua shirika hili vizuri sana. Kama zilivyosema hapa mwenyekiti, tunataka kujenga reli ya kisasa, reli ya standard gauge ambayo nyinyi ndio mtakuwa mnaiendesha. Tayari tumeweka shilingi trilioni 1 kwenye bajeti ya mwaka huu na tumeshatangaza tenda ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, hiyo loti wa kwanza, na tumetangaza nyingine wiki iliyopita kutoka Morogoro mpaka Makutupora, loto ya pili, na nyingine tushaitangaza kutoka Makutupora mpaka Tabora, halafu nyingine Tabora Isaka, Isaka Mwanza, tumeshazitangaza. Tunataka itapofika mwisho wa mwaka ama mwisho wa mwezi wa Januari, mkandarasi wa mwanzo awe tumeshampata kwa ajili ya kujenga standard gauge. Tunajenga reli ya kisasa, reli ambayo itakuwa inaenda kati ya spidi 120 mpaka 160. Wengine hata hamufikirii spidi gani hiyo hapa. Hiyo ndio reli tunayoitaka. Tunataka mtu akitoka hapa kwenda Mwanza atumie masaa 10 mpaka 12. Anatoka asubuhi saa 10:30, 11 huko Mwanza. Hii ndio treni tunayoitaka. Na treni hiyo ni ya nani? Ni ya nyinyi, sio mimi. Hapa nyinyi ndio mtaisimamia treni hiyo, lakini hatutochukua watu ambao sio waadilifu. Watu waliokuwa sio waadilifu, treni ile itakuigusa, hawataigusa, wataiona huko huko. Lakini hiyo ndio treni tunayoitaka. Na makandarasi kama 40 wameomba kujenga treni hiyo. Kwa vile serikali tumejipanga vizuri, hatuishii hapo tu. Hii treni ambayo tunaitengeneza sasa, I mean tunaitumia sasa hivi ya meter gauge, na yo wenyewe tutaitengeneza vizuri ili wakati wote wa ujenzi iwe inafanya kazi vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mizigo mingi wakati wa ujenzi yatasafirishwa kutoka bandarini, na nyinyi ndio mtafanya kazi hiyo.